Karibuni sana kwenye Black Mind Production Media, na hapa ndio tunakujulisha ni nani, ni wapi na ni muda gani. Naitwa Presenter Nilan ama Dr. Benny, nikiripotia ndani ya Black Mind Production Media. Tanzania kuna msanii ambaye anajulikana kama Harmonize, na Harmonize tunamjua amekuwa akifanya songs ambazo zinafanya vizuri pale Tanzania, na kuna Kajala wamekuwa na stories ambazo zinaendelea pale kwenye mtaani, kwenye mitandao, kwenye platform zote wanakuwa wanaongelewa wao. Kwa sababu gani? Harmonize na Kajala Masanja walikuwa kwenye birthday party ambayo ni ya mtoto wa Kajala ambaye anajulikana kama Paula, na ni bibi ya msanii maarufu ambaye anajulikana kama Marioo. Watu wengi walikuwa wamenichatu wananiambia, Dr. Benny, hebu tuambie hivi Marioo anafaa kutoa mahari kwa Harmonize ama kutaendaje? Manake Kajala na Harmonize kuna rumors ama wameweka wazi wameweza kurudiana kwa pamoja. Na kitu ambacho kiliwashangaza watu wengi pale ni ex-husband wa Kajala ambaye alikuwa ni producer mkubwa anaitwa P-Funk Majani, ambaye anamiliki record label inajulikana kama Bongo Records. Alikuwa pale kwenye ile birthday party, alikuwa ametokea kwenye hiyo birthday party ambayo imefanyika siku ambazo zilikuwa zimepita hapo nyuma, na alikuwa pale amekuja kwa mtoto wake, mjukuu wake, amekuja kumfanyia birthday party. But siku ya leo tunataka tuongelee Harmonize anafaa kupewa mahari na Marioo ama inakuaje, ama mahari inafaa kupelekwa kwa P-Funk Majani ambaye ni producer wa mziki pale na alikuwa ni ex wa Kajala. Ni nani anafaa kupokea mahari ya Paula? So watu ni wengi wamekuwa wakisema mahari ya Paula inafaa kupelekewa kwa babake mzazi ambaye ni P-Funk Majani. Wengine wakitoa utani wanasema Harmonize ama Marioo anafaa kumuita Harmonize baba, manake amechukua mtoto wa Kajala na Kajala ameoleka ama ni girlfriend wa Harmonize. So wanasema Marioo anafaa kumrespect sana Harmonize, akisema anafaa kuwa yeye ni baba yake, but mahari ya Paula inafaa kuenda kwa baba mzazi ambaye ni P-Funk Majani, ambaye ni producer wa Bongo Records, ambaye ni producer amekuwa akifanya vizuri pale ndani, but haifai kumwendea Harmonize. Mafans wa Harmonize pia wakisema Harmonize ni kama amefanyiwa juju fulani na Kajala, ndio maana wamerudiana. Na pia mafans wa Kajala wanasema Harmonize amemfanyia juju Kajala, ndio maana hawawezi kuachana kamwe. Wengine wakimhurumia P-Funk Majani ambaye alikuwa ni ex-husband wa Kajala na baba wa Paula, wakisema yeye kwa ile game ya Harmonize na Kajala, mtu ambaye anaumia ni Kajala. So watu wamekuwa wakisema this and that, but mapenzi inakuanga ni mapenzi, na watu wamekuwa pamoja, unapata wanazidi pia kupendana na hawezi kuachana kivyovyote vile. Wengine wakisema Kajala ni mzee nini nini nini, but Harmonize ameweza kumchagua kati ya watu wengi. Type kwenye comment section tuambie between ya Harmonize, Marioo na P-Funk Majani. P-Funk Majani anafaa kupokea mahari ya Paula ama ni Harmonize anafaa kupokea mahari? Mafrans wa Black Mind Production Media, tunazidi kuwaletea news ambazo ziko kwenye mitandao, vitu ambazo zinakuwa zikiendelea, na sisi tunawashukuru sana kwa kuzidi kutusupport na jinsi ambavyo mmekuwa mkisubscribe kwenye channel ya Black Mind Production Media. Naitwa Presenter Nilan ama Dr. Benny nikiripotia ndani ya Black Mind Production Media. Black Mind Production Media, great in greatness.